Hi guys, how are you my people? Hi Testimony my family, how are you? I'm back again with Kuroiler. As you can see, tumewahamisha. Yes, we have transferred them from the cage to the hut. Kama ambavyo mnaona, tumewahamisha, tumewaweka sasa kwenye banda kama ambavyo mnawaona. Kwa hiyo sasa hapa chini tunapata mbolea na within a week tutakuwa tumepata mbolea nyingi sana. Tumewahamisha, tumewaleta bandani, maana tumeona ni wakubwa. Unaona hawawezi kupita kwenye hizi wire mesh. Lengo letu ni kwamba wawe wakubwa kupita hizi space ambazo zipo kwenye wire mesh, wasiweze kupenya. Kwa hii level walionayo saizi hawawezi kupita kwenye hizi space za wire mesh. Kwa hiyo tumewahamisha sasa, tumewaleta rasmi bandani, na hawa wapo 200 na kitu. Kwa hiyo kwenye hiki chumba watakaa kwa muda mfupi. Tukishawatoa broiler tutawahamishia kwenye kile chumba cha broiler, kwa sababu kuku kadiri anavyokuwa ndivyo anavyoongezeka na anavyochukua nafasi kubwa. Kwa hiyo hiki chumba kitawabana muda sio mrefu. For that reason, kwa sababu hiyo tutawahamisha tena. Ni wakubwa jamani, hebu oneni. Wameshamaliza kabisa manyoya yale ya utoto yale hayapo tena. Yaani wamesha cover mwili mzima. Si unaona? Si unaona? Hatujawapa ile chanjo ya mwisho bado kwa sababu nilikuwa busy kwenye mahafali ya my last born. Mwanangu wa mwisho alikuwa anafanya mahafali ya darasa la 7. Kwa hiyo sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuwaandaa na kuwapa chanjo ile ya mwisho ya gomboro ili tuwape ndui. Sasa tutawapa chanjo ile kesho kutwa. Kesho tutawapa plain water, kesho kutwa tutawapa chanjo ya gomboro, alafu Ijumaa ya wiki ya kesho tutawapa chanjo ya ndui. Hawa ni wale kuroiler wetu jamani, mnawaona wamekuwa wakubwa kabisa, within a month ndo wako hivyo. Na wewe wa kwako sasa waangalie kama nao wana mwezi, waangalie wana ukubwa huu. Na hapa ujue mimi hapa katikati niliumba chakula hakikuwepo, nilikuwa nawapa pumba. Kwa hiyo nimewayumbisha kidogo kwa sababu wakala walikuwa hawajaleta chakula bado. Kwa hiyo wameyumba kidogo sana kimtindo, lakini ndo wako hivi. Sasa wewe uangalie wakwako kama wanalingana na wakwangu. Wasingeyumba hapa katikati, wangekuwa wakubwa zaidi ya hapa. Kuna mtu ameniuliza unawalisha nini chakula? Huwa naongea mara nyingi kwenye video nyingi kabisa. Nimesema mwezi mmoja, ule mwezi wa kwanza mimi nawapa starter mwezi mzima. Alafu wanapoingia mwezi wa pili nawapa grower mwezi mzima. Alafu wanapoingia mwezi wa tatu ndio ninaanza kuwachanganyia. Sawa my people. Mwezi wao wa kwanza wanakula starter mwezi mzima na unawapa chakula cha kutosha bila kuwapimia. Wakiingia mwezi wa pili unawapa grower mwezi mzima chakula cha kutosha bila kuwapimia usiku na mchana, na taa inawaka. Wanapoingia mwezi wa tatu unawapa mchana tu na unawapa chakula cha kuchanganya, sio cha kiwandani tena. Kwa hiyo mtu yule ambaye ameniuliza hili swali, unawalisha nini hawa kuku wako? Mbona wako tofauti na wakwangu? Mimi hivyo ndivyo nawalisha. Najifunga tu mkanda kiunoni na hakikisha tu nimewapa chakula kwa miezi hii miwili cha kiwandani bila kupima, bila hiana. Then baada ya hapo wakianza mwezi wa tatu nakuwa tayari nimeshaandaa chakula, nimekichanganya na madikodiko yote, ili kwamba Wasiweze kufanya nini? Wasiweze kuyumba kiafya. Na kile chakula tukichanganya wanakula kwa bidii, maana yake kinakuwa kitamu kuliko hata hicho cha kiwandani. Cha kiwandani wanakuwa wameshakizoea. Kwa hiyo hiki wanakula vizuri sana. Hawa ni wale kuroiler kama ambavyo mnawaona, wako happy, wanacheza, wanaenjoy, wanakula. Na sasa wanakula grower, maana huu ni mwezi wa pili. Jamani, grower hii hapa. Umeona hii grower hii? Ndio wanakula hiyo. Wakishafunga mwezi wa tatu, mwezi wa pili, tunapoingia mwezi wa tatu naanza kuwachanganyia pumba ambayo mchanganyiko wake upo kwenye video humo YouTube. Wewe nenda moja kwa moja kaandike pale juu Testimony Kuku TV. Utakuta video zangu zote zimeshuka pale chini. Kwa hiyo wewe angalia, angalia picha, angalia na title, angalia picha, angalia na mada tuliyoiandika kwenye hizo video. Utakuta tu mada zinazohusiana na kuchanganya chakula. Sikiliza kwa makini mwanzo mwisho hizo mada, utapata mchanganyiko wote ambao mimi ninautumia kuchanganya katika chakula changu. Na nataka nikuambie mchanganyiko huo ni bora kabisa, haujawahi kunidisappoint na unafanya vizuri. Wale sasa wale ndo wanakula huo mchanganyiko sasa. Yaani tangu walivyoanza mwezi wa tatu wameanza kula mchanganyiko. Kwa hiyo unavyowaona vile wana miezi miwili sasa wanakula wana mwezi mmoja na kitu sasa wanakula mchanganyiko, kwa sababu sasa hivi wameanza mwezi wa 4. Kwa hiyo mwezi wa kwanza walikula starter, mwezi wa pili walikula grower, na mwezi wa tatu wakaanza kula mchanganyiko, na ndio unawaona wana afya nzuri kabisa. Ninachofanya mimi ni kuzingatia tu kanuni na taratibu, kwamba nahakikisha kwanza naingia bandani na kagua. Nikisha kagua kwenye banda lao wale sasa, naangalia vinyesi kama kuna uharisho, kuna brown, najua kuna tatizo, nachukua dawa antibiotic na wanywesha kwenye maji. Kwa mtindo huo basi kuku wangu wanaenda vizuri na wala hawadonoani, kwa sababu tayari DCP ni formula. Yaani DCP ni kanuni ya kila siku. Wanakunywa DCP kila siku kwenye maji, kila siku. Wakinywa asubuhi, wakimaliza maji mchana nawekea tena DCP. DCP ndo tunarudia mpaka wanapoenda kuwa salama kabisa. Wewe mwenyewe utajiridhisha. But for now nilitaka tu niwaonyeshe kwamba tumewahamishia bandani leo kutoka kwenye ile keji. Tumeona ni wakubwa na wanachafua ukuta. Tumeamua tuwalete sasa huku bandani ili waweze kuenjoy. Kwa hiyo hapa wanapata hewa kutoka madirishani, wanapata hewa kutoka milangoni, lakini wanapata hewa pia kutoka uvunguni huku chini, kwa sababu nako kuko wazi. Kwa hiyo wanapata hewa pande zote, na mbolea yangu mimi inashuka hapo chini moja kwa moja, ninaipata na inanisaidia kwenda kuweka kwenye mazao yangu shamba. Kuna kitu kinaitwa azola. Kuna kitu kinaitwa azola. Azola ni mboga mboga, ni majani ambayo yanatumika sana kulisha kuku, yana faida zake. Lakini ukiwa na mboga mboga hizi pia zinafanya kazi ile ile tu ya azola. Mimi ndio maana mbolea yangu napeleka shamba na ninaweka, zikikua mboga zangu nawapa kuku, wanastawi sana. Wanastawi sana. Kwa hiyo wewe panda mboga mboga, ukishindwa azola. Azola ina gharama zake. Lazima uchimbe kabwawa fulani hivi, alafu ununue mbegu uje umwage humo, then uanze kuvuna. Sasa kama hiyo inakuwa ni ngumu, basi unapanda mboga mboga. Ukiwapa mara tatu kwa wiki mboga mboga sio mbaya, inaleta afya sana kwa kuku. Mimi nawapenda sana, nimekuja tu kuwaambia kwamba jamani, wale kuroiler wetu tumeshawahamishia bandani na hivi ndivyo wanavyoonekana. Baada ya wiki moja tutawahamisha hiki chumba kwa sababu kitakuwa kidogo. You understand my people? I love you, my family. I appreciate for everything that you are doing to me. I know you are subscribing our channel. Ninajua kwamba mna subscribe, ninajua kwamba mna share, mna comment. Tuendelee kusubscribe, tuendelee kushare, tuendelee ku comment, kwa sababu kila mkiuliza maswali kwenye comments mimi najibu. Lengo letu ni kuikuza chaneli yetu tuweze kufikia malengo makubwa. Tusibaki tu wadogo, tukue. Mimi ninawapenda sana na ninawatakia kila laheri, na wale ambao wanajipanga kufuga basi ninawatakia mema. Mungu awasaidie mpate upenyo ili mpate mtaji na muanze kufuga. Kufuga kuna raha jamani, na kuna faida nyingi katika kufuga. Kuna faida nyingi sana katika kufuga. Ninawapenda sana. Mimi nimepanda mahindi hapa nje, lakini naweka mbolea tu ya kuku.
Na siweki mbolea ya dukani na mahindi yanaenda vizuri. Sitegemei masika tu. Masika nikivuna napanda mengine. Navuna napanda tena, navuna napanda tena. Kazi yangu kubwa inakuwa tu ni kumwagilia. Na nikiweka sprinkler namwagilia vizuri, napata mahindi mabichi wakati wote kwa sababu ya mbolea. Kwa hiyo kuna faida sana katika kufuga. Ninawapenda sana, karibuni sana kwenye chaneli yetu. Wakaribisheni na wageni, marafiki, magrupu waje kwenye chaneli yetu ili waweze kujifunza sana. I love you my people. Mwa. Good Sunday.